Ningependa kuomba radhi kwa wachezaji, benchi la ufundi, wanachama, wapenzi pamoja na mashabiki. Lakini pia ningependa kuomba radhi kwa viongozi kwa sababu binadamu yote anakosea.
Baada ya kauli kutoka kwa Jonas Mkude baada ya kile kilichokuwa kinadaiwa kwamba kufungiwa kutokana na makosa ya utovu wa nidhamu kwenye klabu yake ya Simba, sasa msemaji wa klabu ya Simba, hapa nazungumzia Haji Manara, amekuja kwenye kuzungumza kile ambacho kilichotokea. Unafahamu kwamba Mkude aliweza kufungiwa na klabu yake kutokana na makosa ya utovu wa nidhamu, lakini bado haijabainishwa kwamba ni makosa gani ambayo Mkude aliweza kuyatenda mpaka kufikia hatua ya kuweza kusimamishwa na klabu yake ya Simba. Sasa msemaji wa klabu hii, hapa anazungumzia Haji Manara, alikuja kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuandika, nguvu moja, nini tunaweza kufanya zaidi ya kumsamehe mchezaji huyu? Hope akasema kwamba I hope CEO wetu atafanya maamuzi sahihi kwa maslahi ya pande zote mbili. Wewe ni mtu mwelewa na always wanawake ni watu wa kusamehe. Wewe ndio mtendaji mkuu wa klabu hii mwenye dhamana ya uendeshaji, shauri bodi ifanye maamuzi ya kumsamehe. Na kiukweli kaonyesha maturity kubwa kiakili hadharani na kusema sorry. Muhimu kwetu ni kutokukubali kufanya makosa ya kujirudia. Sasa watu wengi sana wameweza kujiuliza, tatizo huenda ikawa tatizo ni kati ya CEO na Jonas Mkude, kwa sababu hapa kinachobainishwa kwamba CEO anatakiwa aonyeshe huruma yake. Sasa sijajua kwamba ni makosa ya CEO na Mkude ama ni makosa ya Mkude na klabu ya Simba na CEO anasimama kama mtendaji mkuu kuweza kuendesha hili swala. Lakini kinachoonekana hapa ni kama hawa wawili wana matatizo na binafsi ambayo yalipelekea Mkude kuweza kumvunjia heshima CEO. Huenda ndio ikawa sababu, na hapa inaonyesha kwamba CEO anatakiwa kuonesha msamaha wake kuweza kuishauri bodi ifanye maamuzi ya kumsamehe kwa mujibu wa maneno ya Haji Manara. So tuendelee kusikilizia kesho, kwa sababu kuna place ya Simba, tutaona ni majibu gani ambayo wanaweza kutolea kuhusiana na sakata hili na swala la Jonas Mkude kwenda hadharani kuomba msamaha kutokana na kile kinachodaiwa kwamba labda huenda ni ongezeko la wachezaji wapya limeweza kumshtua, huenda akakosa namba kwenye klabu ya Simba ama ni vipi? Hii hapa ni Winner Media, mimi naitwa Kidi, usiache kusubscribe.